Mwingine. Wewe ndiye Bwana tunayekutazamia, tunakuangalia Bwana, ni wewe tu tunakuangalia na tunakutegemea. Maishani mwetu hatuna mwingine. Tunakukaribisha asubuhi ya leo, tukiomba ya kwamba ukazungumze pamoja nasi, huisha roho zetu, tuliza mioyo yetu Bwana, tuweke nguvu. Tunakushukuru na tunakuabudu katika jina la Yesu tumeomba, amen, amen. Naomba tukikaa, muulize Gashohe akipewa microphone, na we would like to do this through the translator. Na ningetaka kuwasalimia katika, we want to greet you in the name of Jesus. How are you?
Nataka kuwasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo?
Salimia mwenzako hivi na umwambie habari yako. Najua sasa haifai, hairuhusiwi, lakini unaweza kuimagine umemsalimia haifai. Bwana asifiwe.
Amen.
And we thank God for this opportunity that He has given us
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia
so that we may come before Him
ili tukaja mbele zake
and to worship the Lord.
ili tukaweze kumwabudu.
Every time we come before the Lord, it is good to come with an expectant heart,
Kila wakati tujapo mbele zake ni vizuri kuja tukiwa na matarajio,
because when the Lord gathers His people, He does not gather them in vain,
kwa sababu Mungu anapowakutanisha watu wake haikuwagi ni bure tu,
but He gathered them with a purpose.
lakini anawakusanyisha akiwa na kusudi.
And therefore, even this morning, there is a divine purpose
Na kwa hivyo hata asubuhi hii ya leo kuna ile kiwango cha kiungu
that the Lord has brought us together
ili Bwana ametuleta pamoja.
for. Therefore, it is important to relax before the Lord
Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujiachilia mbele za Bwana
and to tell the Lord, speak to me,
na tukamwambia Bwana, nena nami, naongea na mawazo yangu, mguza mwili wangu.
speak to my mind, touch my body. Yes, let me hear from you.
Ndiyo Bwana, wacha Bwana nikasikie kutoka kwako.
And may God bless us.
Ndili Bwana akaweza kutubariki.
We have been talking about living a productive life.
Tumekuwa tukiongea kuhusu maisha yaliyo na mazao mazuri.
And this morning, I want to continue with the same.
Ningetaka kuendelea na hilo fundisho.
And I want to say that a productive life requires stability and fruitfulness.
Ningetaka kusema ya kwamba maisha ambayo yako na mazao ni yale ambayo tumejiandaa vizuri na yanakuwa na mazao mazuri.
So it means that you are stable, una msimamo mzuri,
Kwa hivyo inadhihirisha kwamba tumedhibitika
and you are fruitful.
ili ukaweze kuwa na mazao.
Because the will of God is for us to be fruitful.
Kwa maana mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tukazae mazao.
And on Sunday, I took some time to tell us how we need to be fruitful.
Jumapili iliyopita nilichukua nafasi ya kuweza kujieleza jinsi ambavyo tungeweza kuzaa matunda.
And I do not want to go back to the seasons that I talk about on Sunday.
Na sitaki kurudi nyuma kuelezea wakati ambao tuliongea Jumapili,
The seasons that I talked about the 5 seasons of life.
nyakati ambazo nilisema kuhusu wakati nyakati tano katika maisha,
So, and the reason why I was bringing these seasons
na sababu ambazo nilielezea kuhusu hizi nyakati
is for us to know that you are living in a certain season.
ni ya kwamba tukaweze kujijua ya kwamba tunaishi katika nyakati tofauti.
Every one of us is in a season.
Kila mmoja wetu wako katika wakati wake,
And in every season, you can be productive.
na katika kila wakati unaweza kuwa unazaa matunda.
And therefore, it is important to ask God, make me productive
Na ni vizuri kuuliza Mungu ya kwamba nifanye nikaweza kuzaa
in my season.
katika wakati wangu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Can you please lift up your hand and say, tell the Lord, Lord, make me productive
Hebu ukainue mkono wako ukamwambie Bwana, nisaidie kuzaa matunda katika wakati wangu,
in my season? Because it is the will of God for us to be productive in our season.
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tukaweza kuzaa matunda wakati wake.
And we said for us to be stable,
Na tunasema ili ya kwamba tukaweza kuwa tumeimarika,
we need three pillars in our lives.
tunahitaji nguzo tatu maishani.
And one pillar is the church,
Na nguzo ya kwanza ni kanisa,
where we connect with God.
mahali ambapo tunaungana na Mungu wetu.
And the second one is the work that you do that provides your daily bread.
Na mahali pengine ni pale kazini ambapo tunapata pesa zetu za kuweza kukidhi mahitaji yetu,
And also we have opportunity to serve the community.
na tunakuwa na nafasi hata ya kuhudumia jamii zetu kule nje.
And the third one is your family,
Na jambo lingine ni kuhusu familia zetu,
where you belong.
mahali ambapo tunatokea,
You are nurtured, and we said your family is the primary socialization.
mahali umelelewa, na mahali ambapo tunasema familia ndio nguzo kuu katika uhusiano.
So when you need the church where you will have your divine connection,
Kwa hivyo unahitaji kanisa, mahali ambapo utaunganishwa na Mungu,
and your job where you will get your daily bread and you have a chance to serve the community.
na pale kazini ambapo unahitaji kupata pesa za kukidhi mahitaji ya jamii yako na pia society yetu,
And also you need your family.
na pia tunahitaji familia zetu.
And we can say in African context, we know the three stones.
Katika utamaduni wetu wa Kiafrika tunajua kuhusu yale mawe matatu,
How we cook with a pot.
vile ambavyo tunapika na ile nyungu katika yale mawe.
And a pot is placed upon three stones.
Tunajua vile ile chungu vile inawekwa kwa yale mawe,
And when it is sitting on the three stones, the pot is stable.
na tunajua kwamba ile chungu ikiwekelewa kwa yale mawe inakuwa iko imara,
And this is the stability that we need.
na hiyo ndio ile imara tunahitajika kuwa nayo.
And therefore, I want to start by saying, it is the will of God for you and me to be fruitful and productive.
Na hivyo nataka kuanza kwa kusema ni mapenzi ya Mungu sisi sote tukaweza kuwa wazalishaji na tukaweza kuwa na matunda katika maisha yetu.
Turn with me to Genesis chapter 1, verse number 28.
Hebu fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 1:28.
And I will implore you once again,
Na pia nitawauliza mara tena,
always be coming with a pen.
mkaweza kuja na kalamu zetu kila wakati.
Come with a notebook.
Unakuja na kile kijitabu, ukuje pia na Biblia,
Come with your Bible, so that you are able to write down what we are sharing.
ili ukaweza kuyanakili yale mambo ambayo tunafundishwa.
Genesis chapter 1, verse number 28.
Mwanzo 1 mstari wa 28 inasema
Then God blessed them, and God said to them.
Mungu akawabariki na Mungu akasema.
This is God is blessing man.
Na huyu ni Mungu akimbariki mwanadamu.
Verse number 27.
Mstari wa 27,
God created man in his own image.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
And in the image of God, he created them.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Male and female.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
He created them.
Aliwaumba.
And you can see my New King James Version is using plural.
Biblia yangu inaongea kuhusu wingi.
So he created both male and female.
Ni kwamba aliwaumba mume na mke,
And he created them in his own image.
na kwamba aliwaumba kwa mfano wake,
The image is not necessarily what you see yourself in the mirror.
na kwamba mfano sio tu ile hali unajiona katika kioo,
But you are made in the image of God.
lakini wewe umeumbwa kwa mfano wake Mungu,
That means you are different from the animals.
na kwamba wewe ni tofauti na wanyama.
Although animals, they have blood,
Hata kama wanyama wako na damu,
you are different from that animal.
wewe ni wa tofauti kutokana na wale wanyama.
God, when he was creating all the other things,
Wakati Mungu alikuwa anaumba zile vitu vingine,
he just said, let them be.
alikuwa anasema na kuwe, na akaviumba.
And he created them. But when he came to create man,
Lakini wakati alikuja kumuumba mwanadamu,
he had a conference With himself.
Alijiongelesha yeye mwenyewe
And he said, let us
na akasema, wacha na sisi tumuumbe mtu kwa mfano wetu mwenyewe.
create man in our own image. So, in other words,
Na kwa neno lingine,
we are created in the image of God.
tumeumbwa kwa mfano wake Mungu.
And when you see the other person,
Na wakati unamuona mwenzako,
you see one that is created in the image of God.
unamuona aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu.
And that is why you are not able to love God
Na hivyo ndivyo haiwezekani kumpenda Mungu
if you are not able to love your neighbor.
kama huwezi kumpenda mwenzako.
Because when you are loving your neighbor,
Kwa sababu wakati unapompenda ndugu yako,
when you are serving your neighbor,
wakati unamtumikia mwenzako, unamtumikia Mungu.
you are serving God. And therefore, serving people
Na kwa hivyo wakati tunawatumikia wanadamu ni kumtumikia Mungu.
is serving God. And this is very important.
Na hii ni jambo la maana sana,
That man that is created in the image of God.
ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake Mungu.
So when God blessed man,
Kwa hivyo Mungu akambariki mwanadamu.
verse number 28, he blessed them and told them, be fruitful
Mstari wa 28, Mungu akawabarikia na akawaambia, zaeni muongezeke, mukaongezeke.
and multiply. Be fruitful and multiply.
Zaeni mkaongezeke.
This is the will of God.
Haya ni mapenzi ya Mungu.
Look at the person next to you.
Mwangalie mwenzako ambaye mmekaa pamoja, mwambie yeye, zaa na uongezeke, zaa na uongezeke.
Tell him or her, be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it.
Ijaze nchi na ukaweze kuitiisha,
And have dominion over the sea,
na ukatawale juu ya bahari
over the birds of the air, over every living thing that moves on earth.
na juu ya ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
The idea of fruitfulness
Ile wazo la kuzaa na kuongezeka
and multiplying is not necessarily giving birth.
sio ya kawaida eti ya kwamba ni kuzaa tu watoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many are with me?
Ni nani ambaye hapo pamoja nami?
It is not necessarily giving birth.
Sio kusema tu ni kuzaa watoto,
But you can see when he blessed them
lakini unaona kwamba alipowabariki
and told them to multiply
na akawaambia kwamba ongezekeni na mkaitawale dunia.
and to fill the earth, you can see he said, fill the earth and subdue it.
Mnaona ya kwamba anasema ya kwamba jazeni nchi na mkaitiishe.
The image of God in you
Ile mfano wa Mungu ndani yako
need to fill the earth with its influence.
inahitajika kujaza ulimwengu na ile kuhusisha yule ulimwengu.
And that is why he says, fill the earth and subdue it.
Na ndiposa anasema ya kwamba ijaze nchi na ukaitiishe.
So man was created
Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa
so that he may fill the earth with godly influence.
ili akaweza kujaza ulimwengu na ile hali ya kiungu,
And that is why he is given dominion.
na ndiposa anapewa ule utawala.
The word dominion comes from the word dominate.
Ile neno utawala ni kutokana na neno kutawala.
So he can dominate.
Anaweza tawala.
We are made to dominate, to subdue, to rule over.
Tumeumbwa kutawala, kutiisha, kuweza kuchukua kutawala juu ya kila hali, kutiisha kila hali ya Mungu katika maeneo yetu.
The influence of God should be upon us,
Inahitajika iwe juu yetu
and we subdue the world with his presence.
ili tukatiishe ulimwengu na baraka za Mungu.
So in other words, when God created us, even the Bible says he breathed life in man.
Kwa hivyo na kwa jina lingine, Mungu alipotuumba, Biblia inasema ya kwamba akapumua uhai wake ndani yetu.
So there is God in us.
Kwa hivyo tunaye Mungu ndani yetu.
In other words, we are a small gods.
Kwa neno lingine ni ya kwamba sisi ni miungu wadogo.
And therefore we have that godly influence.
Kwa hivyo tuko na ile hali ya kiungu ndani yetu.
And that is why when God created,
Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu aliumba,
he then gave over the creation to man
akasema ya kwamba nimepeana ulimwengu wote na maumbile yote kwa mwanadamu
so that he may dominate it.
ili akaweza kuutawala ulimwengu.
And you can see the Bible
Na tunaona Biblia inasema
he gave man dominion to continue to manage the earth.
alipea mwanadamu ulimwengu ili akaweze kuutiisha na kuutawala ulimwengu.
And this is very important.
Na hili ni jambo la maana sana.
And I want us to read Genesis chapter 2, verse number 8.
Ningetaka tusome Mwanzo 2 mstari wa 8.
Genesis chapter 2, verse number 8.
Mwanzo 2 mstari wa 8.
The Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
And out of the ground the Lord made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Na
So God created
kwa hivyo Mungu akaumba
and planted the Garden of Eden so that man can continue to subdue it.
na akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni ili mwanadamu akaweze kuutawala.
And you will realize when God created man or created the earth,
Na utaweza kuona wakati Mungu alipoumba dunia,
I want us to read and something that I want us to get
ninataka tusome kitu ambacho nataka tujue
from verse number 1 in Genesis chapter 2.
kutoka Mwanzo 2 kuanzia 1.
It says that the heaven and the earth and all the host of them were finished, and on the seventh day God ended his work which he had done. And he rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created. And this is the story of the heavens and the earth when they were created in that day. The Lord God made the earth and heavens. And before any plant of the field was in the earth, and before any herb of the field had grown, for the Lord had not caused it to rain on earth, and there was no man to till the ground. I want us to let me ask Elder Gashohe to read verse 4 and 5.
Hebu nikaweza kusoma Mwanzo 2, 4 na 5. Biblia inasema ya kwamba hivyo ndivyo vizazi vya Mungu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Verse number 6, read 6.
Mstari wa 6 unasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Verse number 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
I want you to look at verse number 5.
Ningetaka uangalie mstari wa 5.
When God created everything,
Wakati Mungu alipoumba kila kitu,
verse number 5, he says, before any plant of the field was in the earth,
Biblia inasema ya kwamba kabla hakuja kuwa na mche wa kondeni bado wowote katika nchi,
and before any herb of the field had grown,
wala mboga ya kondeni haijachipuka bado,
the Lord had not caused it to rain on the earth.
maana Bwana Mungu hajainyeshea mvua katika nchi,
He did not cause the rain to fall on earth.
hajaifanya mvua iweze kunyesha katika nchi,
Because if it rained,
kwa sababu kama ingenyesha
then plants of the field will grow,
ya kwamba mimea ya nchi ingeweza kukua, kungekuwa na miche mingi,
herbs will grow, but he did not cause rain to rain
lakini hakufanya mvua iweze kunyesha juu ya nchi,
because there was no man to till the ground.
kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuilima ile nchi.
So God created man with a purpose
Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi,
to take care of nature,
ili akaweze kushikilia usukani kwa maumbile yake,
of what he had created.
yale vitu ambazo alikuwa ameumba.
What do I want to say this morning?
Ninataka kusema aje asubuhi ya leo,
God created us to be productive.
Mungu ametuumba ili tukaweze kuzaa.
And today I want to say For us to be productive,
Na nataka kusema ili ya kwamba tukaweze kuzaa,
we need to be stable.
lazima tuwe tumeimarika,
And we need to live a stable life.
lakini lazima tuishi maisha ambayo yako sawa.
And that is why I brought the three stones.
Na ndiposa nikaleta ule mfano wa yale mawe matatu.
We read Proverbs chapter 12, verse number 3.
Wakati tunasoma katika kitabu cha Mithali 9 mstari wa 3,
And it is talking of stability of man.
na inasema kuhusu ya kwamba mwanadamu kuwa imara.
And the Bible says the root of the righteous will not be moved.
Inasema ya kwamba mizizi ya mwenye haki haitaondoshwa.
The root of the righteous will not be moved.
Ya kwamba mizizi ya mwenye haki haitaondoshwa.
Because roots gives us stability.
Kwa maana mizizi ndiyo hutufanya tuwe imara.
Roots nourishes us.
Mizizi ndiyo hutulisha.
It waters, we get water from the roots and the nutrients from the roots.
Tunapata maji na vyakula kutoka kwa mizizi.
And therefore we need to be well rooted
Kwa hivyo tunahitajika kuwe tuko na mizizi iliyo imara
so that we can get nutrients
ili tukaweze kupata chakula chetu,
and we can be firm.
ili tukaweze kuwa imara.
Because when we are firm, when the rain rains, when the wind comes and beats against the tree,
Kwa sababu wakati tuko imara, wakati mvua inanyesha, wakati upepo unapovuma na kugonga ile miti,
we shall not be moved.
ya kwamba hatutaondoshwa.
In Matthew chapter 9, verse number 24.
Katika Mathayo 9 mstari wa 24,
Turn with me to Matthew chapter 9.
hebu tukafungue Mathayo 9 mstari wa 24.
Matthew chapter 9, verse number 24.
Hebu tukafungue Mathayo 9 mstari wa 24.
The Bible talks of this parable.
Biblia inaongea kuhusu huu mfano.
Matthew chapter 9, verse number 24.
Mathayo 9 mstari wa 24.
I'm wondering whether I'm looking at the right text. No, I'm talking about, I want to talk, I think I'm going to get it. I'm talking about the wise builder. You get it? You tell me, Pastor Sammy. I'm talking of a man who built a house on the rock.
Ninataka kuongea kuhusu yule mjenzi mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba,
And the one who built on the sand.
na yule ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga.
The Lord talks about building.
Na Bwana anaongea kuhusu ujenzi.
We need to be stable.
Tunahitajika kuwa imara
And we need to be well established.
na tunahitajika kuwa ya kwamba tumeimarishwa vizuri.
And the Bible talks of the wise builder
Na Biblia inasema kuhusu mjenzi mwenye hekima
who built his house upon the rock.
ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba.
And when the rain rains, it is chapter 7.
Na wakati mvua inanyesha, Mathayo kifungu cha 7,
Okay, yes, it is chapter 7.
chapter 7 verse 24.
It says, therefore, whoever hears this saying of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock.
Na Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 7 mstari wa 24 ya kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu,
I'm talking about stability.
ninaongea kuhusu kuimarishwa.
You need to be well established.
Tunahitajika tuwe tumeimarishwa vizuri.
Here, Jesus is talking about hearing the word of God.
Hapa Yesu anaongea kuhusu kulisikia neno la Bwana.
And he says, therefore, whoever hears my saying
Na hapa anasema ya kwamba na kila alisikiaye neno langu na kuyafanya
and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock.
atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
We are saying the righteous man shall be established.
Tunasema wenye haki wataimarishwa.
And when the rain descended,
Na wakati mvua ilipokuja
and the floods came, and winds blew and beat on the house,
na mafuriko yakaja na pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile,
and it did not fall, for it was founded on the rock.
haikuanguka, kwa maana msingi wake imewekwa juu ya mwamba.
For you to be productive,
Ili wewe ukaweze kuzaa matunda,
you need to be well founded.
Lazima uwe wa kwamba umeimarishwa kimsingi imara.
We are built upon the rock.
Lazima uwe umejengwa juu ya mwamba.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
There is a common song that we sing, I'm built upon the rock,
Kuna wimbo ambao tunazoea sana, tunasema nitajenga juu ya mwamba
and I will not be shaken.
na ya kwamba sitatingizika.
So we need to be stable.
Tunastahili kuwa imara
A tree will continue to produce
ili ya kwamba tukiweza kuendelea kuzaa
if that tree is well rooted
ule mti, ya kwamba kama mizizi yake imeenea vizuri, imeshika vizuri,
and is stable, it will not be uprooted by the rains of life,
haitaondoshwa na mvua za maisha
by the floods of life.
na zile mafuriko za maisha.
So the righteous need to be well established.
Kwa hivyo wenye haki wanahitajika kuwa wameimarishwa vizuri.
In Matthew chapter 16, verse number 18,
Katika Mathayo 16 mstari wa 18,
Jesus is talking about the church.
Yesu anaongea kulihusu kanisa.
And in Matthew chapter 16, verse number 18, allow me, because we are learning.
Utaniruhusu tukasome kwa sababu tunaendelea kujifundisha.
16th chapter number 18.
Mathayo 16 mstari wa 18.
And I say also to you that you are Peter,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it.
nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
That means the church of Jesus Christ,
Hii ni ya kwamba kanisa la Yesu Kristo
we are built upon the rock.
tumejengwa juu ya mwamba,
And Jesus is the rock of ages
na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni.
that we are built upon.
Tumejengwa juu yake.
And he was talking to Peter.
Na alikuwa akimwongelea Petero.
The name Peter means a small rock.
Jina Petro linamaanisha jiwe ndogo.
And Jesus was saying, you are as Peter, a small rock.
Alikuwa anamwambia wewe Petro, wewe ni jiwe,
And upon this rock,
na juu ya mwamba huu
yeah, I will build my church.
nitalijenga kanisa langu.
So we are built upon the rock of ages, Jesus Christ.
Kwa hivyo tumejengwa juu ya jiwe la kale Yesu Kristo.
And the Bible says we are lifeless stones.
Na Biblia inasema sisi ni mawe yaliyo hai.
We are just small rocks.
Sisi ni mawe madogo,
But there is the foundation, that is our Lord Jesus Christ,
lakini kuna msingi ule ambaye ni Yesu Kristo,
whom we are built upon.
ile ambayo sisi tumejengwa juu yake.
Therefore, the church of the Lord, to be stable, it needs to be well founded upon our Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo kanisa la Bwana ili likaweza kuwa imara, linahitajika kujengwa imara juu ya mwamba ambaye ni Kristo Yesu.
So today I'm talking about one of our pillars is the church
Kwa hivyo naongea leo kuhusu lile jiwe moja ambalo ni kanisa
and the teachings of the church.
na yale mafundisho ya kanisa.
And a good church needs to have three very important things.
Na kanisa lililo nzuri linahitajika kuwa na mambo matatu ambayo ni ya maana sana, na kama unaandika yaandike.
If you are writing them down, the church needs to be Christ-centered.
Kanisa linahitajika kuwa ya kwamba Kristo ndiye ambaye ako pale ndani ya kanisa,
That means all the preachings
ya kwamba mafundisho yote yale yawe yanaongea kuhusu Kristo.
are Christ-centered. The second thing, it needs to be Bible-based.
Jambo la pili ni ya kwamba mafundisho yale yatoke kwa Biblia,
It is based upon the word of the Lord.
ni ya kwamba yamejengwa juu ya neno la Mungu,
Because the word of God is the mind of God.
kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu.
The word of God is the full revelation of God.
Neno la Mungu ndiyo ile revelation ya Mungu.
So we need to be Christ-centered.
Inahitajika kuwa ya kwamba tumejengwa ndani ya Yesu.
We need to be Bible-based.
Tunahitajika kuwa ya kwamba tunafundishwa kutoka kwa Biblia.
Then the third thing, we need to be Spirit-led.
Jambo la tatu, tunastahili tuongozwe na Roho.
Can you say Christ-centered?
Hebu na tukaseme tuwe ndani ya Yesu.
Say it with your mouth, Christ-centered,
Hebu sema kwa kinywa chako ndani ya Yesu, ya kwamba ndani ya Biblia na tuongozwe na Roho.
Bible-based, and Spirit-led. So if we are going to be well-founded
Ikiwa ya kwamba tutakuwa na msingi ulio bora na ule ambao umeimarika, ya kwamba
and stable, all our teachings Anybody.
Ya kwamba mafundisho yetu yasimuinue mtu fulani.
To venerate is to lift somebody in form of worship.
Ni kama kumuinua mtu kana kwamba tunamwabudu.
So we do not worship anybody.
Sisi hatumwabudu mtu yeyote.
I can be a very good preacher
No, naweza kuwa kwamba mimi ni mhubiri mzuri zaidi na niwe ya kwamba nina mvutio mkuu,
and very charismatic, but I will never take the place of Christ.
lakini siwezi chukua nafasi yake Bwana Yesu.
And Jesus Christ told his disciples,
Na Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake
when the Holy Spirit comes,
ya kwamba Roho atakapokuja
he will glorify me.
atakwamba atanitukuza mimi.
So if you are full of the Holy Spirit,
Kama wewe umejazwa na Roho Mtakatifu,
you will bring glory to Christ.
utaleta utukufu kwa Yesu.
We lift Jesus Christ, and Jesus draws men to himself.
Tunamuinua Yesu Kristo, naye Yesu anawavuta wengi kwake.
So our teaching should be Christ-centered.
Kwa hivyo mafundisho yanastahili kuwa yanamuinua Yesu.
And for us to know whether the teaching is right,
Na ndiposa tukaweza kujua kama mafundisho yale ni mazuri,
we also need to know the Word of God.
tunahitajika kulijua neno la Mungu.
And I like what the Bible says in Psalms 119.
Na ninapenda vile ambavyo Biblia inasema katika Zaburi 119.
Psalm 119,
Zaburi 119,
it says from verse number 9, how can a young man cleanse his ways?
na Biblia inauliza, je, kijana atawekaje njia zake zikiwa safi?
By taking heed according to your word.
Ni kwa kulificha neno la Mungu ndani yake.
So you need the word of God.
Unahitaji kuwa na neno la Mungu.
You need to hide the word of God in you.
Unahitajika kulificha neno la Mungu ndani yako.
Take heed to the word of God.
Ukaweza kulificha neno la Mungu ndani yako.
And in verse number 11 it says, your word I have hidden in my heart
Na mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
that I might not sin against you.
nisije nikakutenda dhambi.
So the word of God will never contradict him.
Kwa hivyo neno la Mungu halitaweza kujichanganya lenyewe,
Because the word of God is the mind of God.
kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu.
So you need the word of God.
Kwa hivyo unahitaji neno la Mungu,
You need to know the word of God.
unahitaji kulijua neno la Mungu
And you meditate upon the word of God.
na ukaweza kuliwaza neno la Mungu,
Because the word of God is the mind of God.
kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu,
And that is very important for you.
na hilo ni jambo la maana sana kwako.
Get to know the word of God.
Weka hii jambo nzuri kuweza kujua neno la Mungu.
2 Timothy chapter 3 verse number 16.
Wa Timotheo wa pili 2 mstari wa 16.
2 Timothy chapter 3 verse number 16.
Timotheo wa pili 3:16.
The Bible says all scripture
Biblia inasema mafundisho yote
is given by inspiration of God,
yamepeanwa kwa kulingana na kuhuishwa na Mungu mwenyewe,
and it is profitable for doctrine,
na yanakuwa ya maana kwa sababu ya mafundisho,
for reproof,
ili akaweze kutufundisha
for correction,
na kuturejesha.
and for instruction. 2 Timothy 3:16.
Timotheo wa pili 3:16.
Let's read from 3:16 in Swahili.
Hebu nikasome katika lugha ya Kiswahili.
2 Timothy 3:16.
Wa Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
So the Bible says all scripture
Kwa hivyo Biblia inasema kila andiko
is given by inspiration of God
limepewanwa kupitia kwa pumzi ya Mungu
and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in righteousness,
na lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwadibisha katika haki,
that the man of God may be complete and thoroughly equipped for every good work.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
So you, as a man of God, to be productive,
Kwa hivyo wewe kama mtu wa Mungu ukaweze kuzaa matunda,
you need to be armed with the word of God
lazima uwe ya kwamba umejiandaa kwa neno la Mungu, kwa sababu lina faida.
because it is profitable.
The Bible.
Kila fundisho lazima litoke kwa Biblia.
And we say that the Word of God interprets itself.
Na tunasema neno la Mungu linaelezea neno lenyewe.
Therefore, you need to read the Word of God and understand it yourself.
Kwa hivyo unahitajika wewe mwenyewe ulisome neno la Mungu na ulielewe wewe mwenyewe
For you to be productive
ili ukaweze kuzaa matunda
and to live a profitable life.
na ukaishi maisha ambayo ni ya kuongezeka.
And there are several things that he said there. It is for reproof, for correction, and for instruction in righteousness.
Na kuna mambo kadhaa ambayo anasema ya kwamba ni kwa kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza, kuwadibisha katika haki.
So the third thing, you need to be spirit-led.
Na jambo la tatu ni ya kwamba uongozwe na Roho.
And that is why Jesus told his disciples,
Na ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake
do not leave Jerusalem
ya kwamba msiondoke Yerusalemu
until you have received the Holy Spirit.
mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu.
So we need to be full of the Holy Spirit,
Tunastahili kuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, tuelekezwe na Roho Mtakatifu na tuongozwe na Roho Mtakatifu.
guided by the Holy Spirit, and led by the Holy Spirit. And that is why Paul says, walk by the Spirit,
Na ndiposa Paulo anasema uenende katika Roho
and you will not fulfill the desires of the sinful flesh.
na hautatimiza tamaa za mwili,
So for us to be productive,
ili ya kwamba sisi tukaweze kuzaa matunda.
we need also to be full of the Holy Spirit.
Tunahitajika kuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu.
When we pray, we pray in spirit.
Tunapoomba tunaomba ndani ya Roho.
We can sing and sing in spirit.
Tunapoimba tuimbe ndani ya Roho.
When we minister, we minister in spirit.
Wakati tunahubiri tuhubiri ndani ya Roho.
Our life will live by the Spirit.
Maisha yetu tuyaishi tukiongozwa na Roho.
The Holy Spirit is our motivation.
Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatutia moyo.
He is our driving force.
Yeye ndiye anatuongoza na kututia nguvu.
We need His revelation.
Tunahitaji ufunuo wake.
So that is very important
Hilo ni jambo la maana sana.
for what we are calling stability.
Na hiyo ndiyo tunasema kuwa ya kwamba tumeimarika.
The other thing for us to be stable,
Na jambo lingine ya kwamba tuko imara,
Paul was talking about now the church.
Paulo alikuwa akiongea kulihusu kanisa
Ephesians chapter 4,
katika kitabu cha Waefeso 4
from verse number 11.
katika mstari wa 11.
Ephesians chapter 4 from verse number 11.
Waefeso 4 mstari wa 11.
And he himself gave some to be
Na Biblia inasema katika mstari wa 11 ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu,
apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, and teachers. So for us to be well established and stable,
ili ya kwamba tukaimarishwe na tukaweze kuwa vizuri.
the Lord has given us people.
Yesu ametupatia watu fulani,
And these people are servants of God.
na hao watu ni watumishi wake Mungu, ni hawa viongozi wa kiroho
They are spiritual leaders. And they are charged with responsibility.
na wamepewa majukumu.
You can put your hand, you place your finger on that. And first of all, we go to 2 Timothy chapter 4, verse number 1.
Hebu ukashikilia pale, lakini kwanza tuende katika First Timothy chapter 1.
Chapter 4, verse number 1.
First Timothy chapter 4 verse 1.
This is Paul who is charging Timothy.
Huyu ni Paulo ambaye anamwambia Timotheo.
And he's saying that I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearing and his kingdom. And he told him, preach the word, be ready in season and out of season, convince, rebuke, exhort with all long-suffering and teaching. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, they have itching ears, they will heap upon themselves teachers. That is 2 Timothy 4, you will read from verse number 2.
Yes, Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema ya kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa
So that's what I wanted, those verse number 2 to 5. When Jesus Christ went to heaven,
na hapo ndipo nilikuwa nataka tuone ya kwamba kuanzia hapo mstari wa pili hadi wa tano, wakati Yesu alienda juu,
he gave to the church
ya kwamba alilipatia kanisa,
men and women in this case
aliwapatia waume kwa wake
who are going to take care of the flock.
ambao wataweza kulisimamia kundi lake.
And here Paul is charging Timothy
Na hapa Paulo anamwambia Timotheo,
and he's telling him, preach the word.
na anamwambia kwamba alihubiri neno la Mungu.
So these men of God, we can call them pastors.
Na hawa watu wa Mungu tunaweza kuwaita wachungaji.
In Ephesians, there are fivefold ministries:
Wale katika Waefeso ni zile huduma tano.
apostles, prophets, evangelists.
Tuna wale manabii, tuna wale wainjilisti,
They are pastors and teachers.
tuna wale walimu, tuna wale wachungaji.
But we can call them the leaders of the church
Tunaweza waita wao ndio viongozi wa makanisa,
who have been given spiritual oversight
wale ambao wamepewa jukumu la kiroho
to take care of you as a member of the church.
ili waweze wakawaangalia nyinyi kama washirika wa makanisa,
For you to be productive, you need to hear the word of God
ili ukaweze kuzaa matunda. Unastahili kulisikia neno la Mungu
from the men of God who have been ordained of God.
kutoka kwa watu wa Mungu ambao wameweza kuitwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in every church, God raises men who are charged with responsibility, and they are told to be watchful.
Na katika kila kanisa Mungu anainua watu ambao wamewapa majukumu na wanaambiwa wakeshe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I am here. I remember I was telling people, I was telling leaders when we were in the leaders meeting,
Na niko hapa nakumbuka nikiwaambia viongozi tulipokuwa katika mkutano wa viongozi,
I am your prophet in this when I am here.
nawaambia kwamba mimi ni baraka yenu na ni faida yenu wakati niko hapa.
I am your prophet.
Mimi ndiye nabii wenu wakati niko hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have been charged with responsibility to look over you, to preach to you, to rebuke you, to reprove you, to guide you in righteousness.
Nimepewa majukumu nikaweze kuangalia, nikawahubirie, nikawaonye, nikawaadibishe, nikawaelekeze katika haki.
Because in every congregation and every ministry,
Kwa sababu katika kila kusanyiko na katika kila huduma
God will raise men who will have spiritual oversight.
Mungu atawainua watu ambao watakuwa na mwongozo wa kiroho, kwa sababu Mungu alijua mambo ambayo yatakuja,
Because the Lord knew what would come. And you see, when the time comes, and especially the time that we are in,
na wakati utakapokuja, na hasa wakati huu ambao tunaishi,
many teachers have come up.
kumetokea walimu wengi,
And the Bible says even people have come up.
na Biblia inasema ya kwamba hata watu wamejifanyia.
There are people who are raising people
Kuna watu ambao wanainua watu fulani
who will say what they want to hear.
watakaowaambia maneno ambayo wanataka kusikia,
And the Bible says these people are having like itching ears.
na Biblia inasema hawa watu wako na masikio ya utafiti
And they do not want to hear the true gospel.
na hawataki kusikia injili iliyo ya kweli.
And therefore they raise men
Kwa hivyo wanafanya viongozi wao
who are like ministers who will say what they want to say.
wale ambao ni watawahudumia, wale ambao watawaambia yale mambo ambayo wanataka kusikia.
And Paul continues to say this in 1 Timothy chapter 4. Go to 1 Timothy chapter 4, verse number 1.
Na Paulo anaendelea kusema katika Timotheo wa pili 4, na naamini ya kwamba unaandika
I hope you are writing. And this will be good to you.
na hii itakuwa ya maana kwako.
1 Timothy chapter 4, verse number 1.
First Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Now the Spirit expressly says that in latter times
Basi Roho wanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
some will depart from faith,
wengine watajitenga na imani,
giving heed to deceiving spirits
wakisikiliza roho zidanganyazo
and the doctrines of demons, speaking lies in hypocrisy,
na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
having their own conscience seared with a hot iron,
wakichomwa dhamiri zao wenyewe,
forbidding men to marry and commanding to abstain from food which God created to be received with thanksgiving by those who believe And know the truth.
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
The word that I am emphasizing
Neno ambalo ningetaka kulitilia maanani
is that the Spirit is saying waziwazi
ya kwamba Roho ananena waziwazi
that in later days, later times, and we are in those seasons,
ya kwamba nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, na ya kwamba tuko katika nyakati zile
people will depart from faith
watu watajitenga na imani
and they will give heed to deceiving spirits
na watasikiliza roho zidanganyazo
and doctrines of demons.
na mafundisho ya mashetani.
And I want to tell you, we are in these later days.
Na ninataka kutahadharisha ya kwamba tuko katika nyakati hizo,
And the doctrines of demons are rampant.
na mafundisho ya mashetani yameongezeka sana,
And the deceiving spirits are many.
na mafundisho ya uongo ni mengi sana.
And that is why a man of God needs to be very careful.
Na ndiposa ya kwamba mtu wa Mungu unastahili kuwa ya kwamba uko
Mwangalifu.
mwangalifu sana.
And that's why in Ephesians says, he says, you take care how you live, and you live circumspectly. You live as a wise man.
Na ndiposa Biblia katika Waefeso inasema ya kwamba ujiangalie jinsi ambavyo unaishi, uishi kama mtu ambaye ana hekima
And do not live like a fool.
na usiishi kama mtu ambaye ni mpumbavu,
Because the days that we are having are evil.
kwa maana nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Munanisikiliza lakini we are living in tempting times.
Tunaishi nyakati ambazo ni za hatari,
And everywhere I go, I am just encountering this.
na kila mahali ambapo ninaenda ninakutana na mambo haya,
And you will find there is the selection of occult in our country.
na unakuta ya kwamba kumetokea mafundisho mengi ya uongo kila mahali.
Occult ni uganga.
Ni yale uganga umetokea kila mahali.
Unaona watu ni kama wamerudia mambo ya uganga. And you find there is the Christian occult.
Na unaona ya kwamba kuna uganga wa kiroho, wa kiroho ama wa Kikristo.
Na watu wamebadilisha ukweli.
Na watu wanabadilisha huo ukweli.
And they want to speak what men want to hear.
Na wanataka kuongea yale ambayo watu wanataka kusikia.
Today we are fighting against the revival of cultural practices
La leo tunapigana na ile mwamko mpya wa zile tamaduni na itikadi
and worship of ancestors,
na ile mambo ya kuabudu miungu ya kale,
especially in our Kikuyu, in our Kikuyu culture.
hasa hasa katika kabila letu la Wakikuyu,
And because in Africa, people do not die.
kwa sababu katika Afrika
People do not die.
watu hawakufanyi,
And especially even in our Kikuyu culture.
na hata katika tamaduni yetu ya Ukikuyu.
Kwa hivyo watu wanalala.
Kwa hivyo tunasemaga watu ni kulala wamelala.
And we say even in the African tradition we didn't have what we call the devil.
Na kwa hivyo katika utamaduni wetu wa Kiafrika hatusemani ya kwamba kuna shetani.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
Lakini kwa Kikuyu hatuna shetani, lakini tuna kitu kinaitwa ngoma. Mnasikia? Kwa Kikuyu hatuna shetani, lakini tuna nini?
Koma.
Tuna ngoma, tukoragwo na ngoma. Sema hiyo kwa Kiswahili.
Tuna hiyo.
Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ shaitani, kũrĩ kĩ? Kũrĩ ngoma. Na ngoma nĩ andũ arĩa makomete.
Kwa Kikuyu tunasema hatuna ile shetani, tuko na ile ngoma. Na kwa Kikuyu tunasema ngoma ni wale ambao wamelala.
Ngoma nĩ mũndũ ũkomete.
Ni yule mtu ambaye amelala.
Na cirĩ nyingĩ ciĩtagwo ngomi.
Na wao wamelala wakiwa wengi wanaitwa ngomi.
Koguo Gĩkũyũ gitũ kĩhoyaga ngoma na ngomi.
Kwa hivyo Wakikuyu wetu tunaabudu ngomi na ngoma.
Na nĩkĩo maracithĩnjĩra.
Na ndiposa wanazichinjia.
Tondũ mũndũ akua atuĩkaga ngoma,
Kwa hivyo wanaamini mtu akikufa anakuwa ngoma.
na ngomi koguo nĩokaga gũcerera andũ.
Kwa hivyo hajakufa kwa sababu wanaamini ya kwamba anakuja kuwatembelea watu kwa wakati.
Koguo nĩkĩo mamarutagĩra magongona
Na ndiposa wanawatolea madhabahu
nĩgetha mahorohie
ili ya kwanza wakaweze kuwatuliza.
ngoma icio, maroho macio, ngomi icio cige kũmathĩnia.
Hizi ile maroho ziweze kutulia, ziwache kushinda zikiwasumbua.
No twarĩkia kũhonoka,
Lakini wakati tunamwamini Kristo, Sisi hatuko chini ya huo uovu, na ndiposa
And that is why when Jesus Christ was talking to Nicodemus,
wakati Yesu Kristo alikuwa anaongelesha Nikodemo, Nikodemo
Nicodemus was a captive of culture and dominated by the doctrine of the Jewish.
alikuwa amefungwa na ile tamaduni na mafundisho ya Kiyahudi.
And therefore he wanted to know how he can inherit the kingdom of God.
Kwa hivyo alikuwa anataka kujua jinsi anaweza kuurithi ule ufalme wa mbinguni.
That is in John chapter 3.
Na hii ni katika Yohana chapter 3.
Because Nicodemus felt like he was righteous.
Kwa sababu Nikodemo alijisikia kwamba kama yeye ni mwenye haki,
All the teachings.
kwa sababu alijua mafundisho yote
And he was the teacher of the law.
na alikuwa yeye ni mwalimu wa
And he came to Jesus.
na akaja kwa Yesu
And he asked Jesus, Rabbi, we know that you are a teacher. You come from God. For no one can do the signs that you do unless he comes from him.
na akamwambia Yesu, twajua ya kwamba wewe ni mwalimu na umetoka kwa Mungu, kwa maana yale mambo uyafanyayo hakuna awezaye kuyafanya.
So these Pharisees were coming to test Jesus.
Kwa hivyo hawa Wafarisayo walikuja kumjaribu Yesu.
They were teachers of the law,
Hawa walikuwa ni walimu wa sheria,
experts of the culture and the traditions of Jews.
walikuwa wanafundisha mafundisho ya Kiyahudi na ya kizamani.
But Jesus told Nicodemus in verse number 4,
Na Yesu akamwambia Nikodemo katika mstari wa 4, mstari wa 5 katika chapter 3,
verse number 5, he told them, most assuredly I say to you,
akamwambia, amini amini nakuambia,
unless one is born of water and the Spirit,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
he cannot enter the kingdom of God.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
And he said, that which is born of flesh is of flesh,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
and that is born of the Spirit is of the Spirit.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we give our life to the Lord Jesus Christ,
Wakati tunapatiana maisha yetu kwake Yesu,
we become born again.
tunazaliwa mara tena.
Mwambie mwenzako, born again.
Mwambie mwenzako umezaliwa tena.
Born again.
Umezaliwa tena.
So unaona, born again.
Naona kuzaliwa tena.
And let me share with you what I was sharing with the one of us in my office.
Hebu nikwambie kile ambacho tulikuwa tunaongea na mmoja wenu pale ofisini.
You know, to be born when a child is in the womb of a mother.
Wakati mtoto anakuwa katika tumbo la mama yake,
Are we together?
tuko pamoja,
It is connected with the mother
anakuwaga ameshikanishwa na mama yake
through the umbilical cord.
kupitia kwa kile kitovu.
But when the child is delivered,
Lakini wakati mtoto anazaliwa,
that cord has to be cut.
kile kitovu lazima kikatwe,
And the child needs to be independent.
na yule mtoto sasa anakuwa mtu huru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you need to be disconnected.
Kwa hivyo unastahili kuondoshwa kutoka kwa mambo fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this being born again, we have to be disconnected with the past.
Na hii kuzaliwa mara ya pili, tunastahili kukatwa kutoka kwa mambo ya zamani.
In other words, Jesus was telling Nicodemus,
Na jambo lingine ni ya kwamba Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo
you have to be disconnected now
ya kwamba lazima uondolewe kwa mambo ya kale na uzaliwe mara ya pili, uzaliwe kwa Roho.
and be born again. Born of the Spirit. Disconnect yourself from your traditions of your father,
Jitenganishe na tamaduni na itikadi za watu wenu,
traditions of your people, and be born of the Spirit.
itikadi za watu wenu, na uzaliwe na Roho.
When a child is born, it carries the genes of the parents.
Mtoto anapozaliwa anakuwa na zile jinsia za mama za wazazi
wake. Akiwa guka wake alikuwa mrogi, hata yeye ni mrogi. Simu, ikiwa hukusema amen, sema he. Nikiona ukitoa mbuzi unatolea guka wako.
Ingĩona ũkĩruta mbũri ũkĩrutĩra guka waku.
The spirit that is in you is not the right spirit.
Roho yule roho aliye ndani yako si yule roho ambaye ni wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
Najua nikisema hii inachamuka.
Nikiongea hili ninachamka sana.
I went to the church of my father, was called to preach in the Anglican church where they are giving those. Na nikazungumza hii kwa nguvu. Nilipoenda nyumbani baba yangu akaniambia, leo ulijazwa na roho sana, ni kama ulishikwa na roho. Yeye kwa sababu understand anasema, na wewe umuthi ni unyitirwo ni roho muno. You need to be captured by this spirit because it is the spirit of the Lord.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
We are different.
Sisi ni watu tofauti.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
We need not to be dominated by these things.
Tusiinukiwe na kujazwa na yale mambo ya zamani.
So we need to be very careful.
Tuwe waangalifu sana.
Let me just conclude with Ephesians. I told you to go back to Ephesians chapter 4.
Hebu nikamalizie kwa kwenda katika Waefeso.
Ephesians chapter 4.
Waefeso 4.
Ephesians chapter 4. God has given us leaders.
Waefeso 4.
And I thank God because we have leaders in this church.
Na nashukuru Mungu kwa sababu tuna viongozi kwa kanisa hili letu.
And in Ephesians chapter 4, verse number 11,
Na katika Waefeso 4 mstari wa 11,
the Bible says God gave some to be,
na Biblia inasema ya kwamba naye alitoa wengine kuwa
and the other apostles.
mitume.
He talks of prophets.
Anaongea kuhusu manabii, wainjilisti,
He talks of evangelists. He talks of the shepherds and the teachers.
wachungaji na walimu.
And we say these are fivefold ministry.
Tunasema hizi ndizo nguzo tano za kanisa za huduma.
If you want to remember the fivefold ministry, you can lift up your palm like this, and the apostle is the big thumb.
Ukitaka kukumbuka hili jambo, hebu inua mkono wako hivi.
The prophet is the pointing finger.
Useme na
And the evangelist is the longest.
evangelist ni huyu mrefu.
And the chapete is the pastor.
Hii ya pete ni ya pastor.
The pastor. And the smallest is the teacher.
Na ile ndogo ni ya mwalimu.
So those are the fivefold ministry.
Hizi ndizo nguzo tano za huduma.
And he gave apostles. When he lost and he went back to heaven, he did not leave the child without helpers.
Wakati alipoenda kule juu mbinguni, Biblia inasema hakuacha kanisa kama yatima, aliwatumia watu.
He gave the apostles, the prophets, evangelists, the pastors, and the teachers.
Ndio alipeana mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, na walipewa majukumu.
And they were given responsibilities. So that your people, the leaders that you have,
Kwa hivyo hawa viongozi ambao mnao,
the pastors, your pastors are given responsibility.
hawa wachungaji ambao wamepewa majukumu,
And it is important for you to recognize your leaders
na ni vizuri mkaweze kuwatambua viongozi wenu
and honor them.
na kuwapa heshima hawa viongozi wenu,
Because the anointing that you do not honor
kwa sababu ile mafuta ambayo hautaheshimu haitaweza kukubariki.
cannot bless you. Can you tell the person next to you, the anointing you don't honor
Hebu mwambie mwenzako, yale mafuta ambayo hautaheshimu
cannot bless you?
hayatakuletea baraka.
Wacha nione mtu akisema, mwambie mtu asikie pengine hata, mwambie, ambia mtu, the anointing you don't honor
Hebu nione mtu, kila mtu akisema. Hebu mwambie mwenzako, yale mafuta ambayo hautaweza kuyaheshimu hayatakuweza kukubariki.
cannot bless you. So the Lord has given us in the church
Kwa hivyo Bwana ametupatia katika kanisa
men who are charged with the spiritual oversight.
watu ambao wamepewa jukumu la kiroho.
They can come in different names.
Wanaweza kuja kwa majina tofauti.
In those ancient times we had these names.
Zamani zile za kale kulikuwa na majina haya mengi,
But here we have elders.
lakini hapa tunakuta ya kwamba tuna wale ambao ni elders.
Let me ask the elders that are with us to stand up.
Hebu tuone wale elders wakiweza kusimama tafadhali.
Let me ask the elders, just stand up.
Elders wakisimama tafadhali.
Praise the Lord.
Amen.
If you want to be blessed by their ministry,
Kama unataka kubarikiwa na huduma ya hawa elders, lazima uwaheshimu.
you have to honor them.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me ask the pastor to stand up.
Hebu nimuulize mchungaji akasimama.
If you want to be blessed by his ministry,
Kama unataka kubarikiwa na huduma yake, lazima umheshimu.
you must respect them. It is important to know currently we are having these elders. I think the one who is not with us, they are two. We have Elder Kigo is not with us. We have Gachuhi. We have the ones that you are seeing here. We have Babrenda. We have them. They are elders. They are given spiritual oversight upon us.
Ni vizuri ya kwamba unajue hawa viongozi wetu elders, kwa sababu wamepewa jukumu la kutuangalia kiroho.
And it is good for you to pray that God may continue to fill them with the Holy Spirit.
Na ni vizuri ya kwamba mnatuombea kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu.
Because the people that you are given,
Ya kwa sababu wale watu ambao umepewa,
if they are led by the Spirit, they are going to lead you by the Spirit.
ikiwa wataongozwa na Roho Mtakatifu, watamuongoza kwa Roho Mtakatifu.
Because you cannot lead people where you cannot go.
Kwa sababu huwezi waongoza watu mahali ambapo hauwezi enenda.
Can you tell the person next, you cannot lead where you cannot go?
Au hebu mwambie mwenzako, huwezi ongoza mtu mahali ambapo hauendi.
So with us elders also, and the pastors, we have the challenge to know where we are going so that we may take people where we are going.
Kwa hivyo na sisi tukiwa ni elders na mchungaji na wachungaji, tuko na ile changamoto, tukijua mahali ambapo tunaelekea, ili ya kwamba tukawaongoze hawa watu kwenda mahali ambapo tunaenda.
Paul was telling the Christians,
Paulo alikuwa anawaambia Wakristo
follow me as I follow Christ.
ya kwamba mnifuate kama vile ninavyomfuata Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Situinue mikono yetu tuseme tuombee watu hao wawe followers of Christ so that they can take us to Christ.
Hebu tuwaombee hawa viongozi wetu wawe wakimfuata Yesu ili ya kwamba na sisi tuwafuate vizuri.
Na wewe unaomba, si useme Mungu ongoza hawa watu wawe wafuasi wa Kristo ili watupeleke kwa Kristo.
Hebu tuwaombee. Amen.
Because if they are not going to Christ, they will go take you where they are going.
Kwa sababu hawa wasipoenda kwa Yesu watatuongoza mahali kwingine.
Thank you, thank you, leaders. So it is upon us now.
Kwa hivyo ni jukumu letu,
Kila mtu ajiulize, mimi naenda wapi?
kila mtu ajiulize hivyo, ndani hivyo.
Let me see all the deacons standing up.
Nione wale deacons wakisimama,
If you have ever been called a deacon, just stand up on your feet.
wale deacons wakisimama wote.
Stand up on your feet.
Hebu simameni nyote deacons.
You know, some of this you do not know them. When ulikuwa deacon ama mwinjilisti ama nini, simama kwa sababu hukusimama na wale wazee.
Pengine wengine wetu
Duta is our evangelist here. These deacons.
hawa, unaona hawa ambao ni deacons.
Unajua ni vizuri kujua wale viongozi.
Ni vizuri sana kujua viongozi wako.
And in our Full Gospel Church we have three categories of leadership that is ordained.
Na katika kanisa letu la Full Gospel tuna nafasi tatu za viongozi ambao wameamuliwa.
The pastor is ordained, an elder is ordained, and also the deacon is ordained.
Yule elder na pia shemasi ameweza kuamuliwa.
And these people are accredited with spiritual oversight.
Na hawa watu wamepewa jukumu la kiroho.
So hata nyinyi ni vizuri kujiuliza, ninapeleka watu wapi?
Kwa hivyo hata ni vizuri sana nyinyi mashemasi kujiuliza hivyo.
Because you cannot take people where you are not going.
Hamwezi kuwapeleka watu mahali ambapo hamwendi.
Si tuinue mikono yetu tuwaambie Mungu saidia hawa watu
Tuinue mikono tuseme Mungu awasaidie.
wajazwe na Roho ili watupeleke kwa Kristo.
Wajazwe na Roho ili watupeleke kwa Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Let me have just see if you are in any committee.
Hebu kama uko katika kamati yoyote ile,
If you are in any committee, youth leadership.
wewe ni kiongozi katika department yoyote ile.
We started another department called FEM,
Tulianza department nyingine inaitwa FEM.
women leadership, Sunday school,
Kama ni kwa wamama, ni kwa wadasi.
any department. If you are a leader in any department, can you stand up on your feet?
Kama wewe ni kiongozi katika eneo lolote lile, hebu simameni, hebu simameni.
Stand up on your feet if you have been appointed to be a leader in any department.
Kama umechaguliwa kuwa kiongozi mahali popote pale,
Simama, simama, hata ikiwa ni Tumaini, wapi, wapi, wapi.
kama ni Tumaini,
If you are appointed as a leader in any department.
kama ni ushers, nyote simameni.
Hata ushers simameni. Hata wale maushers, simameni ushers. Hata ushers hawa. These are also leaders.
Hawa ni viongozi wetu,
And our prayer is that they be full of the Holy Spirit.
na maombi yetu ni ya kwamba wajazwe na Roho Mtakatifu
And they take us, they are followers of Christ.
ili wakatupeleke mahali ambapo wanamfuata Yesu,
Ili Peleke mahali Kristo yuko.
Ili watufikishe mahali Kristo alipo.
Suinue mkono wako uombee watu hao
Hebu inua mkono waombee,
ili wasijiongoze,
ili wasienende, wasijiongoze waende maeneo tofauti.
kwa sababu kila mtu hawezi kukupeleka mahali haendi.
Amen.
And we said the anointing that you don't honor,
Tulisema ile mafuta ambayo huiheshimu
we will not bless you.
haitaweza kukubariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is important to pray for these leaders. Let's clap for them as they sit down.
Kwa hivyo ni vizuri kuwaombea hawa viongozi.
Just let them sit down.
Kaketi.
So we have this leadership in the church.
Kwa hivyo tuna huu uongozi katika kanisa,
And they come in different names.
na wamekuja kwa majina tofauti,
And they are a portion chosen among us
na hii ni kiwango ambacho kimechaguliwa katikati mwetu ili kikatuongoze,
to guide us, to lead us so that we can be productive.
kikatuelekeza ili tukazae mazao mazuri.
And if you are a leader, you should lead by example.
Na kama wewe ni kiongozi, unaongoza kwa mfano.
Say example.
Hebu sema kwa mfano.
You are a role model.
Wewe ndiye ambaye unaangaliwa.
Ni kielelezo.
Wewe ndiye kielelezo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
You are a role model.
Wewe ndiye kielelezo.
And we leaders, this church will go as far as we can go, we leaders.
Sisi viongozi, kanisa hili litaenda mbali kama vile sisi viongozi tutaenda.
If we don't pray, the church will not pray.
Kama sisi viongozi hatuombi, kanisa halitakuwa likiomba.
If we come to church late, the church will be late.
Kama tutakuwa tunachelewa kanisani, hata kanisa litachelewa kufika kanisani.
If we are careless, the church will be careless.
Kama hatutakuwa na shughuli yoyote ile, tutakaa hivyo hivyo, kanisa litakuwa hivyo hivyo.
And be watching us.
Hebu na ukatuangalie.
What kind of example we are going to give?
Je, tunaonyesha kielelezo gani kwa hao watu?
You know, it is in the new normal.
Na kwa unajua ni katika hili jambo la kawaida,
And it is important even to demand from our leaders
na ni vizuri tukaweze kuuliza kutoka kwa viongozi wetu ili wakaweze kuwa viongozi wazuri.
to be our leaders. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
As a member of this church,
Kama wewe ni muumini wa kanisa hili,
you have the right to be led.
uko na haki ya kuongozwa.
And if you are called to be a leader, you better be a leader.
Na kama umeitwa kuwa kiongozi, ni vizuri uwe kiongozi, kuwa kielelezo.
Be an example. If you cannot lead,
Kama huwezi kuongoza,
just resign.
hebu ukaweze kuondokea,
And let people know that I am not a leader. I used to be, but now I can no longer lead.
ili watu wakaweze kujua kwamba nilikuwa kiongozi, lakini sasa nimeshindwa na kuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
Is that a good tone?
Je, hilo ni jambo nzuri?
Is it spiritual?
Je, ni la kiroho?
Nisalimieni.
Ndio.
We need to be productive.
Tunastahili kuwa watu ambao wako na mazao,
And everything lies and fall on leadership.
na kila kitu chochote hufanyika kulingana na uongozi.
So be watching us.
Hebu mkatutazame,
Demand from us leadership.
tuulizeni sisi viongozi,
And that is why I have made it, I have asked the leaders to stand up
na ndiposa nimeuliza viongozi wakaweze kusimama
so that you may demand from us
ili ukaweze kutuuliza kutoka kwetu, ili tuulize tuwaongoze vizuri,
to lead us, to lead you. Because we have been set apart for your sake.
kwa sababu tumetengwa kwa sababu yenu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Are we together?
Tuko pamoja?
How many are going to demand to be led?
Ni wangapi watakuwa wanatuuliza tuwaongoze?
Inua mkono. How many want to be led?
Ni wangapi wanataka kuongozwa?
What do the others want?
Wale wengine hawainui mkono, mnataka nini?
How many want to be led? Let me see with your hand.
Ni wangapi wanataka kuongozwa? Hebu tuone kwa mkono.
Kama wewe ungetaka kuongozwa, inua mkono.
Hebu tuone, inua kwa mkono vizuri juu.
Na inua kabisa. Therefore, demand to be led.
Kwa hivyo tuulize sisi viongozi tuwaongoze.
Demand leadership from us.
Tuulize tuwaongoze sisi viongozi.
And those of us that have been appointed and we have been given this leadership,
Na wale ambao wetu tumeamuliwa na tumepewa jukumu,
let us lead by example.
hebu tukaongoze kama vielelezo.
Because if the church is going to be strong, it needs strong leadership.
Ni kwa sababu kama kanisa litakuwa nzuri, litakuwa na viongozi walio imara,
I will continue in the next time.
litaendelea wakati mwingine.
But let me mention six things that are mentioned in Ephesians chapter 4 from 11 to 16.
Hebu nitaje mambo sita ambayo nimeyataja katika Waefeso
Verse number 12.
katika mstari wa 12.
Christ gave Leaders,
Yesu Kristo alipewa hawa viongozi
one, to equip his people for works of service.
kwa kuwakamilisha watakatifu kwa kazi ya huduma.
So if these people are going to serve,
Ikiwa hawa watu wataweza kuhudumu,
these leaders need to prepare them
hawa viongozi ndio wanastahili wawatayarishe
and equip people of God for service.
ili wakaweze kuwakamilisha kwa ajili ya kazi ya huduma.
The second thing, it is to build up the body of Christ.
Na jambo la pili, ili mwili wa Kristo ujengwe,
That is to edify.
ili mwili ule ujengwe,
Leaders are there.
ni wale viongozi wako pale,
They are shepherds together with Christ.
ni wachungaji pamoja na Kristo,
They are carpenters together with Christ.
ni maseremala pamoja na Yesu,
They are builders together with Christ.
ni wajenzi pamoja na Kristo.
And therefore they help in the building of the body of Christ.
Kwa hivyo wanahusika sana katika ujenzi wa mwili wa Kristo.
So if you are a leader, you are building the body of Christ.
Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, unajenga mwili wa Kristo.
The third thing is to bring unity in faith
Jambo la tatu ni kuleta ule umoja wa imani
and in knowledge of God, of the Son of God.
na ule ufahamu ule wa Kristo.
So leaders are charged with responsibility
Kwa hivyo wale viongozi wamepewa majukumu
to bring unity of faith.
kuleta umoja wa imani.
And I usually say we come from different denominations and different backgrounds
Na sana sana ninasema tumekuja kutoka kwa madhehebu tofauti na kwa misingi tofauti na hata imani tofauti.
and different doctrines. But when you come here and you submit under my anointing,
Lakini wakati tunakuja hapa, unakaa chini ya mafuta yangu,
I teach you the doctrine
ninakufundisha ile imani,
that you should follow.
ninakufundisha yale mafundisho unayostahili kuyafuata,
And I bring us under the unity of faith.
na ninakuleta katika umoja wa imani.
Na ndio sababu sasa yale mimi naamini mtu ni lazima aokoke.
Na ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩkorwo mũndũ no nginya ahonoke,
Ukiokoka ubatizwe na maji mengi.
wahonoka ũbatithio na maĩ maingĩ.
Kwa hivyo ukiokoka ukiwa memba wa kanisa hii
Koguo akorwo nĩ wahonoka wĩ memba wa kanitha ũyũ,
ni lazima ubatizwe na maji mingi.
no nginya ũrindwo maĩ-inĩ maingĩ.
Uliza mwenzako, wewe umebatizwa?
Toria ũcio ũngĩ, wewe mũbatithie,
Sio na maji kidogo, maji mingi.
sio ile ya kumwagiliwa na kupakwa, ile kutumbukizwa ndani ya maji.
Mimi nilipoingia katika kanisa la Full Gospel
Wakati hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokire thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel,
nilikuwa nabatizwa na maji kidogo.
ndabatithĩtio na tũmaĩ tũnini.
In 1969 niliwekwa tumaji hapa na kamsalaba.
Warĩ mwaka wa 1969 ngĩhakwo tũmaĩ haha na kamũtharaba.
1973
Mwaka wa 73
nikaenda nikawekelewa mkono na nikaanza kukula meza ya Bwana,
ngĩthiĩ ngĩigĩrĩrwo moko na ngĩanjĩrĩria kũrĩa gĩathĩ.
na hiyo ikawa namna hiyo.
Na ũguo gũkĩhana ũguo gũgĩtuĩka ũguo.
Lakini nilipookoka and I submitted myself under this faith,
No hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire na ngĩingĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ,
nilienda na nikabatizwa ndani ya maji mingi.
ndathire ngĩrindwo thĩinĩ wa maĩ maingĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatuĩkire kĩga gĩa Kristo na mwana wa Ngai, na nĩguo ndagairwo ũthamaki wa igũrũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ onokorwo nĩ ndaugĩte ũguo, ndiagairwo ũthamaki wa igũrũ na ndiatuĩkĩte mwana wa Ngai.
Na wakati huo ndipo nilipofanyika mwana wa Mungu na nikagawiwa ule ufalme wa mbinguni. Mbele hiyo sikuwa nimepata hayo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Na nikaruhusiwa kukula meza ya Bwana.
Na ngĩtĩkĩrio kũrĩa gĩathĩ.
Kwa hivyo kabla hakuja kuweka ndani ya maji mingi, usidhubutu kula meza ya Bwana.
Koguo angĩkorwo ũmenye ndũbatithĩtio kũrindwo maĩ-inĩ maingĩ, ndũkanarĩe metha kana kũrĩa gĩathĩ.
Our unity of faith commands that everyone who partakes of the Holy Communion should be baptized in much water.
Wĩtĩkio witũ ũguo nĩguo ugĩte, na mũndũ wothe ũramũkĩra metha ya Mwathani no nginya kwanza akorwo mũbatithie kũrindwo maĩ-inĩ maingĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
In fact, you are not even supposed to be a leader
Atĩ ona ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ mũtongoria
before you are baptized with much water.
angĩkorwo ndũrĩ mũbatithie kũrindwo na maĩ maingĩ.
You are not even supposed to praise and worship here.
Ona ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtongoria ũini.
Na muangalie kama wote wamebatizwa na maji mingi. Ikiwa hajabatizwa na maji mingi, asikuje ku praise hapa.
Na ũrie andũ acio, ũrie andũ acio, na ũrie ũcio ũngĩ ũtongoragia ũini kana nĩ mũbatithie na maĩ maingĩ, kũrindwo maĩ-inĩ maingĩ.
If you are a leader in any department and you are not baptized in much water, wait until you are baptized in much.
Na angĩkorwo wĩ mũtongoria thĩinĩ wa department o yothe na ndũrĩ mũbatithie kũrindwo maĩ-inĩ maingĩ, wambe weterere.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Wangapi wanasikiliza imani yetu?
Nĩ aigana maraigua wĩtĩkio wa witũ?
Hii ndio imani yetu. You are not supposed, you are not yet a member.
Ũyũ nĩguo wĩtĩkio witũ.
Wewe ni muhoi wa githomo kabla haujabatizwa na maji mengi.
We ndũrĩ ũratuĩka memba witũ. Angĩkorwo ndũrĩ ũrarindwo nĩ maĩ maingĩ, we ũrĩ no kũhoya ũhoete ũcirika.
Na tunakuruhusu kuomba githomo mpaka uwe convinced ubatizwe na maji mengi. Na nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie ũhoe gĩthomo o nginya rĩrĩa ũgabatithio nĩ maĩ maingĩ.
Haleluya.
So Brother Malile, I want you to get many candidates wa kubatizwa. Brother Malile is in charge of discipleship. Ili tuwabatize, ili uweze kutuongoza. Hata gharama usipige, hata hii kitu usiguse kabla hujabatizwa na maji mengi. Na usifanye kitu hapa, uombe kidogo, unaomba alafu unaenda mpaka tukubatize na maji mengi. Uliza mwenzako, umesikia?
Toria ũcio ũngĩ, nĩ waigua?
Because this is our faith.
Koguo tondũ ũyũ nĩguo wĩtĩkio witũ.
Na ukitenda dhambi wewe hustahili hata kuguza kitu yetu
Na wona wehia, we ona ndwagĩrĩire kũhutia kĩndũ gitũ,
mpaka tukuombee na tuone unazaa mazao.
nĩgetha tũkũhoere, nĩgetha ũciare maciaro mega.
Uliza mwenzako, umesikia imani yetu?
Toria ũcio ũngĩ, nĩ waigua wĩtĩkio witũ?
Haleluya.
Haleluya.
Uliza mwenzako, je, ulijua imani yetu?
Toria ũcio ũngĩ, nĩwe wĩtĩkio witũ ta Full Gospel?
This is what we are saying. We must go back now and to the basics.
Ta menye no nginya tũcoke kũrĩa mĩthingi na tũmenye kũrĩ wĩtĩkio witũ ũrĩa twetĩkĩtie,
To bring unity in faith and the knowledge of the Son of God.
kũrehe ũrũmwe wa wĩtĩkio witũ na kũmenya kwa kũmũmenya Jesu Kristo.
The fourth thing is to bring to maturity.
Jambo la nne ni kuweza kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo.
People need to be mature.
Watu wanastahili kukomaa.
We are charged with the responsibility of bringing you up and you become mature people.
Tumepewa majukumu ya kuwakuza ili mkaweze kufika kimo ambacho Yesu anataka.
Mature people knows themselves and they can stand on their own.
Watu ambao wamekomaa wanajielewa na wanaweza kujisimamisha wao wenyewe.
Wanafahamu imani yao.
Nĩ moĩ wĩtĩkio wao,
They know what they believe.
wanajua wanachokiamini.
Mature people are not hunters of miracles.
Watu waliokomaa sio watu wa kuenda kukimbizana na miujiza.
Miracles are for children.
Miujiza ni ya watoto,
Because miracles only point us to Christ.
kwa sababu miujiza huwaga inakuelekeza kwa Yesu. But Lakini wakati tumekomaa,
But when we mature, we do not fuata miracles.
sisi sio watu wa kutinda tukifuata ciama.
Si unakumbuka wakati Yesu aliwafeed the 5,000, watu walimfuata the other side. Unakumbuka wakati huo?
Nĩkũririkana hĩndĩ ya Jesu aheire andũ mĩgate andũ arĩa 5,000.
Yesu aliwaambia, ninajua hamunifuati kwa sababu nataka kusikia, lakini ni kwa sababu nilifanya muujiza na mkakula nini?
Jesu amerire nĩ njũĩ mũtirabuata nĩ tondũ wa nĩ mũrenda kũigua kiugo gĩakwa, no nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa ndamũthondekera mũkĩrĩa.
Mikate. So when you mature,
Hĩndĩ ĩrĩa wagimara
you are able to stand
nĩ ũhotaga kwĩrũgamia na ũkamenya Ngai
and you know God personally, and you are not after the heart of God.
wewe mwenyewe, na unakuwa wewe hufuati mkono wa Mungu, wewe unafuata moyo wa Mungu.
You are after the heart of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ask the person next to you, are you after the heart of God or after the heart of God?
Hebu muulize mwenzako, wewe unafuata Mungu kwa sababu unataka kitu kwake ama ni kwa sababu unamtaka yeye mwenyewe?
Because a child, there was a time I was telling my wife,
Kuna wakati nilikuwa namwambia mke wangu
there is no true love in a child.
ya kwamba hakuna ule upendo wa kweli kwa mtoto.
Upendo. Si unaona katoto ya Samika mkimfuatafuata hapa?
Yes. Ndĩrona kana ga pastor ũrĩa karamũbuata harĩa.
Si ya kwamba kanakupenda, ni kwa sababu ya ile unakokapatia. Hata mimi ukinipa huyu nikae na yeye kwa muda, atakuwa akinifuata, na wewe usipokuja ye hata kufuata. Because of what she gets from me.
Takuwa ananifuata kwa sababu ya kile ninampea, sio kwa sababu ya vile ananipenda mimi.
When one is a child,
Kwa sababu wakati mtu anakuwa mtoto,
hata hajui, hana true love, but when you grow up, kuna ule upendo wa kweli.
lakini wakati unakuwa unapata ule upendo wa kweli.
And that is why when the children of Israel crossed Jordan,
Na hii ndio wakati ambapo wana wa Israeli walipovuka
Ceased.
Zile miujiza zilikoma
And they had to work with their own hands.
na ikawa ya kwamba sasa lazima wafanye kazi kwa mikono yao.
Tuko pamoja?
Twĩ hamwe?
Na ninawaambia ya kwamba work with your heart.
Na ũguo nĩguo ndĩramwĩra atĩ ruta wĩra na moko maku.
Na katika nchi hii yetu ya Kenya kuna utoto mwingi sana.
Na katika taifa letu kwĩna wana mũingĩ mũno wĩkuo.
And I'm blaming my government kwa sababu imeleta a lot of lottery, a lot of gambling in the media.
Na nĩ ndĩraigua ũru nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũrehe maũndũ ciũthi ici nyingĩ cihũrĩte kuo thĩinĩ wa tũmeme tuothe.
Ati roho, kuna ingine inaitwa garuru, kuna ingine inaitwa nini, ati uweke nini. Wewe kama Mkristo, ikiwa unafanya mambo hiyo, wewe bado mtoto.
Angĩkorwo we nĩũigagĩrĩra kĩu ũigagĩrĩra kameme-inĩ, coro-inĩ, kũrĩa kũngĩ, ũmenye we wĩ mwana, ũmenye ĩyo ĩkoragwo ĩ pyramid.
You know, those things are a pyramid. Utaweka 100 yako and million people wameweka, na only one will be given.
Ũigagĩrĩra igana rĩaku rĩmwe, no mũkoragwo mũrĩ andũ milioni 1 mũigagĩrĩra igana, no mũndũ ũrĩa ũheagwo nĩ ũmwe ũrĩa wĩ harĩa.
What the probability? Probability yako ya kupata hiyo ni gani?
No kũgĩa kũrĩa gwaku gũkoragwo kwĩ ũndũ mũritũ mũno.
Wale wanafanya statistics, ninaona ma accountants hapa, is almost
Arĩa mekaga ũtuĩria ũcio nĩ ndĩrona kwĩna accountant gũkũ.
ni zero.
Ĩkoragwo almost percentage yaku kũrĩa ĩkoragwo ĩ zero.
Lakini kuna mtu ana get all that money.
No kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩoya milioni icio ciothe akaneana ĩmwe.
Fanya kazi na mikono yako,
Ruta wĩra na moko maku,
wachana na miracle.
tigana na kũigĩrĩra.
Mnanisikiliza?
Nĩ mũraigua ũhoro ũcio?
Hiyo 100 kuja toa hapa kwa kanisa,
Igana rĩu ũtangĩrehe gũkũ ũrute kanitha-inĩ.
kwa sababu kuna watu wanaweka mingi na hapa kanisa ile
Kwĩ andũ marutaga igana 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 na Sunday marutaga.
Utaendelea kudhoofika na kuwa masikini ukiendelea namna hiyo.
Twahota gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka na gũtuĩka mũthĩni wathiĩ na mbere ũguo.
Are we together?
Twĩ hamwe?
Wengine wana watu wengi sana wanawaahidia mambo mengi sana.
Angĩ mena andũ aingĩ mũno makoragwo makĩmerĩra maũndũ maingĩ mũno.
Wanaambiwa kuna miracle hapa, toa dhabihu hapa. Unaona kila mtu
Ũkerwo kwĩna ciama, kwĩna ciama, ũkerwo rehe rehe sacrifice.
kila unaangalia, unaona watu wanatoa madhabihu kila mahali.
Ũkona andũ mararuta sacrifice handũ hothe handũ hothe.
Nĩ mũrathikĩrĩria?
Mnasikiliza?
I am doing this purposely. I know I'm taking a lot of time with these teachings, but I will have to do this because of the dangers that we are in this during our time.
Nĩ ndĩramenya ndĩreka ũũ ngĩgeria kũmũteithia nĩ tondũ matukũ marĩa tũratũra twĩ hatarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ.
Munasikiliza?
Nĩ mũraigua?
Kuna hatari nyingi sana.
Kwĩna ũgwati mũnene ma.
Usiende kutoa hizo madhabihu, madhabahu.
Tiga kwĩrwo ũrehe magongona macio ũrerwo.
Na nilisema dhabihu yako ni hii, your altar is this one.
Na ndĩrenda gũkwĩra kĩgongona gĩaku nĩ gũkũ, nĩ haha, na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩgũtetera.
Na hii ndio altar ile itakutetea. Wachana na maaltar hizo.
Tigana na kũu kũngĩ ũthiaga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
No, you are your prophet.
Menya
I'm your prophet and I'm not ashamed.
mũnabii waku nĩ ũrĩkũ.
Lakini wengine wanaenda wanatabiriwa, wanawekewa mikono, alafu wanatoka wakiwa wenda wazimu.
Angĩ mathiaga makaigĩrĩrwo moko, makerwo maũndũ, makarathĩrwo maũndũ, makiuma kũu makoima mathũkanĩte.
Are we together?
Twĩ hamwe?
Wachaneni na mambo haya.
Tiganai na maũndũ maya.
Heshimu kanisa yako.
Tambũra kanitha waku, tĩĩa kanitha waku.
And I want to say it is immaturity.
Ndĩrenda kuga ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwana.
Ukiona mtu anarukaruka kama vile nilisema siku ya Jumapili, anaruka from one church to the other, mark him, hawezi kwenda mbali.
Ũngĩona mũndũ ũcio ũkoragwo akiuma haha agathiĩ gũthikĩrĩria mũhunjia ũngĩ na kũu na ũngĩ na kũu na ũngĩ na kũu.
Today ako hapa kidogo, ako kwa ile ingine,
Ũmũthĩ e gũkũ, rũciũ rũngĩ e kũrĩa kũngĩ,
and you can easily become constipate. Unajua kuconstipate, ukikula ukichanganya sana, una tumbo inaharibika.
na ũmenye no ũtuĩke mũndũ
Unaharibika kwa njia ya kidoctrine.
wa gũthũkĩrwo nĩ tondũ wa kũingĩria mafundisho maingĩ.
And I want to tell us, even us, and I want to say here without fear of or any contradiction.
Na ninataka kusema hapa bila uoga na bila kuchanganyikiwa.
I love prayer mountains.
Nĩnyendete ũhoro wa, napenda sana ile prayer mountain.
But if there is a place where there are a lot of confusion nowadays,
Na kama kuna mahali ambapo kuna kule kuchanganyikiwa kwingi,
mnaona hizo prayer mountain, we have prayer tent down here.
unaona mahali ambapo mnaenda kuomba kule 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 kwa kuna ile Kilema prayer,
We have Heaven's Gate. We have Katoroni.
kuna ile Heaven's Gate, kuna
We Another one in Wangige.
Kuna ingine iko Wangige, kuna ingine Limuru.
Ukikutana na watu hapo, usifikiri watu wote wamekuja kuomba huko.
Wona andũ mokĩte kũu mwacemania nao kũu makĩhoya, ndũgecirie othe mokĩte kũhoya, angĩ mokĩte nĩ aganga.
Wengine, wengine ni waganga. Wale tulienda Karura, mnajua. It was hijacked by mikora wa kiroho.
Mũndũ wanathiĩ Karura nĩoĩ.
Wangapi walienda Karura wakati wa Karura?
Ni wangapi washaenda Karura wakati wa Karura?
Oh, yeah. You saw it was hijacked by people who did not want to work, na wakafanya hiyo na wakaanza kufanya mambo mengine.
Naona ilinyakuliwa na watu ambao walitumia ili wakaweze kujinufaisha na mambo mengine.
Now, there are many people who have suffered because of meeting people, funny characters in prayer mountains.
Na kuna watu ambao wanateseka sana kwa sababu walikutana na watu kule katika nyumba za maombi.
Walienda wakapata mtu akaanza kuwatabiria na kuwafanyia mambo, alafu hata wameharibika.
Mathire kũrĩa makĩhenio nĩ mũndũ warĩ kũu, makĩanjia kũhoerwo, kũrathĩrwo, na ũmũthĩ ũyũ andũ acio nĩ kũgiĩka maragiĩka.
So those prayer mountains are good, but take care.
Nĩ koguo kũrĩa mũthiaga kũhoera irĩma-inĩ icio nĩ wega, no wĩmenyerere mũno.
Na kuna watu wengine wanaamini ya kwamba maombi yao haiwezi kujibiwa wasipoenda those prayer mountain and prayer tent.
Na kwĩ andũ angĩ makoragwo na wĩtĩkio atĩ ũtangĩthiĩ kĩrĩma-inĩ mahoya maku matingĩthiĩ.
It is a deceit.
Nĩ maheni macio.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
If you need to take a lot of time, this is the place that you can take more time than any other.
Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhoya wega, gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kwega mũno.
But I'm not saying you should not go to those secluded areas.
Na ndirauga atĩ mũtigathiage kũrĩa Prayer Mountains,
But watch these people with these excesses.
no ndĩrenda kuga maũndũ marĩa andũ aya mambagĩrĩria kũrĩa
Wanakuwa na excesses. Excessively going to the mountain, excessively fasting, excessively doing everything. Mpaka wanageuza maombi yao ni kama occult. That is how occult is being born. That is, occult ni uaguzi wa kiroho.
makoragwo mambĩrĩirie maũndũ maingĩ,
That's how they are born.
makanjia maũndũ mau ma ũragũri, magakĩra magakĩria mafundisho marĩa twĩtĩkĩtie, magathiĩ extreme, magakĩra mũno makĩria, ũgatuĩka nĩ ũragũri na ũganga.
Excesses. I thank God because I've been given privilege by the Lord to lead many pastors in this county. And I've been teaching this and I've been telling them we must stop this.
Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩhetwo kanya kau ga gũkorwo ngĩtongoria pastors a Kiambu, na nĩngoretwo ngĩmaruta ũhoro ũyũ,
I've been telling them kindly, you have to stop manipulating people and exploiting people. We must lead people to Christ,
na ngamera ti wega gũkorwo mũkĩhũthĩra andũ kũmetagia mbeca, kũmetagia mbeca na magongona macio.
who is the author and the finisher of our faith.
Ngamera no tũtongorie andũ gũthiĩ kwĩ Jesũ, tondũ ũcio nĩwe kĩambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio witũ.
And I'm saying this is my season, and I must speak it.
Na ndĩrauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa na no nginya njuge ũguo.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
So get to know your altar and respect it.
Kwa hivyo jua madhabahu yako na ukaweza kuyaheshimu.
Give your money to this altar.
Leta pesa zako hapa katika madhabahu haya.
Be prayed by people you know.
Ombewa na watu ambao unawajua,
Their doctrine, and you can attest of them.
wale ambao wako na imani ambayo unaweza kutoa ushauri wao.
Number 5, to speak. The leaders are there to help people to speak in love and in the truth, and to speak the truth in love.
Jambo lingine ambalo, jukumu lingine viongozi wamepewa ni kuongoza wale washirika kufika kiwango kile cha kuishi katika upendo.
Kwa sababu Biblia imetuita wachungaji.
Biblia imetuita ya kwamba sisi tũrĩ arĩithi.
Na nikiwa mchungaji nina watu wa aina mbalimbali.
Nĩ tondũ ndĩ mũrĩithi ndĩ na andũ a mĩthemba mĩingĩ.
Ni mchungaji anachunga watoto wa mbuzi.
Mũrĩithi akoragwo akĩrĩithia nginya tũũri, tũũri tũngĩ nginya twĩna mahu,
Some others are pregnant. Others have broken limbs.
angĩ ona ningĩ nyunĩku magũrũ,
Others, they have all kinds of problems.
na ingĩ ciĩna mathĩna ma mĩthemba yothe.
When I am pastoring you,
Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũrĩithia,
if you are given opportunity to listen to things that I listen in my office,
angĩkorwo no mũigue maũndũ marĩa ngoragwo ngĩigua kũrĩa wabici,
watu wengine wanaweza kuwa wagonjwa.
angĩ ona no kũrwara mũngĩrwara.
Mnanisikiliza vile nakwambia?
Nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra?
Unaweza kuwa mgonjwa.
No ũrware.
Mtu anakuja na anakwambia mambo yale anapitia.
Mũndũ agoka agakwĩra maũndũ marĩa aragerera.
Lakini hao wote nimepewa.
No andũ acio othe nĩ ngoragwo hetwo.
Siku moja tulihubiria kijana na alitoka kwa street
Hĩndĩ ĩmwe nĩ twahunjĩirie mwanake ũmwe waumĩte kũrĩa street-inĩ na agĩtuĩka mũndũ mwega mũno, agĩtuĩka mũndũ mwega mũno wa kanitha.
na akawa mzuri sana wa kanisa, lakini siku moja akapitia kwa street akakutana na wale wasichana.
Akĩhĩtũkĩra kũrĩa street-inĩ agĩcemania na airĩtu,
Oh, hao walikuwa, akaenda huko akafanya all sorts of the things that they do.
agĩcoka kũrĩa nini street-inĩ agĩka maũndũ mothe marĩa mekaga.
Akaja kwangu akaniambia, mchungaji,
Agĩũka kũrĩ niĩ akĩnjĩra, mũrĩithi,
mimi ukiniona hapa nilianguka na hakuna kitu sitafanya.
ũngĩnyona haha nĩ ndagũire na gũtirĩ ũndũ niĩ itekĩte.
Nikamwambia ni kweli, si tulikuombea, kwa nini ulifanya hiyo?
Ngĩmũũria nama, tutiakũhoeire, nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũguo?
Tukazungumzana,
Tũkĩaranĩria,
nikamwambia wewe unastahili kukaa kwa Kristo,
ngĩmwĩra wagĩrĩire gũikaraga harĩ Jesũ,
na nikamwombea tena, na nikamwambia this is between you and me,
na ngĩmũhoera rĩngĩ, na ngĩmwĩra haha nĩ gatagatĩ-inĩ gaku nani, tũtikwĩra andũ angĩ, no nĩ ngũkũhe ihera.
hatutaambia watu, but I will give you a punishment. Utakuwa ukiniona, alikuwa anaenda kazi kila saa 5, kabla ya kwenda kazi unapitia kwangu, na utakuwa ukisoma John, na kila usiku punishment yangu ni kusoma chapter 1 ya John, alafu unakuja ninaomba na wewe.
Na ngĩmũhe ihera, ngĩmwĩra athiaga wĩra thaa 5, ngĩmwĩra no nginya ũkageraga kũrĩ niĩ na ũgathoma chapter ĩmwe ya Johana.
Na alikuja akasoma mpaka akabadilika.
Na agĩũka agĩthomaga agĩthomaga nginya akĩgarũrũka.
Mzee mwingine tuliombea, alafu alikuwa anakunywa sigara. Kwa hivyo akiwa ananyota na aliokoka, alikuwa anaenda anajificha anakunywa sigara, alafu anakula tropical anakuja.
Mũthuri ũngĩ twahoeire nake nĩ agucagia thigara, rĩu ona twamũhoera ahonoka bado athiaga na harĩa akehitha aguciaga thigara, agekĩra tũratiko kanua, agoka wega mũno,
Na alikuwa mzuri sana. Lakini bado ni kondoo wa Mungu, si kondoo wa shaitani.
no bado arĩ o ng'ondu ya Mwathani.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Tero ũcio ũngĩ tũrĩ mbũri cia, tũrĩ ng'ondu cia mĩthemba mĩingĩ.
Hebu mwambie mwenzako sisi ni kondoo wa aina tofauti.
Na ingĩ nĩ njici, ona rĩu, ona no mũndũ no ahonoke na nĩ mũici na akorwo ndatigĩte kũiya biũ.
Na wengine wanaweza kuwa hata wameokoka lakini bado hajaokoka kabisa.
Koguo no ũngĩona mũndũ ũkũiya kĩbeti gĩaku rĩu, na nĩ wega kũroraga kĩbeti gĩaku, ũici ndũrĩ ũrauma kĩ?
Na ni vizuri ukaangalia mahali yako vizuri, mahali umekaa, sio ya kwamba huyo mambo yale ya zamani hayajatoka kabisa.
Nĩ arahonokire no ndarĩ ũici ndũrĩ ũreka atĩa?
Ameokoka lakini wizi bado haujatoka ndani yake kabisa.
Na akija kwangu aniambie anaiba, nitamwambia, nitamuonyesha vile ataacha kuiba.
Na agĩũka kũrĩ niĩ ndĩmuo anjĩre nĩ aiyaga, nĩngũmuonia ũrĩa egũtiga kũiya.
Speaking the truth in love.
Nĩ ũguo nĩ gwetha ma na njĩra ya wendo.
We are shepherds.
Ĩĩ, atongoria makoragwo marĩ arĩithi.
The last thing is to help people to grow and to each part to do its work. Kila mtu anafanya kazi yake.
Na ũndũ ũngĩ nĩ gũteithia andũ othe nĩgetha mũndũ arũgame harĩa he hake arute wĩra ũrĩa wĩ wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we grow, kila mtu atafanya kazi yake.
Hĩndĩ ĩrĩa tũrakũra, o mũndũ ekũruta wĩra ũrĩa wĩ wake.
And this is what I usually call unity in diversity.
Na ũndũ ũyũ nĩguo njugaga nĩ ũrũmwe mũrutĩre-inĩ wa wĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
So take very seriously the teachings that I'm teaching.
Koguo kuo ũndũ ũyũ na ũritũ ũrutani ũyũ ndĩraruta.
And the reason why I'm taking a lot of time,
Na kwa nini ninachukua muda mrefu hivi?
because I have most 90% of your people, I only see them once.
Kwa sababu watu wengi kama 90% yenu ninawaonaga tu mara moja, na no nginya njarie kiugo, kwa sababu pengine hilo neno litakusaidia.
And I have to speak a word. Probably that word will help you. So for the time being, allow me to teach you as much as possible.
Kwa hivyo wakati ule ambapo ninapatikana, mniruhusu niwafundishe.
This is the responsibility I have.
Hii ndiyo jukumu ambalo ninalo.
We are living in perilous time, a very tricky time.
Tunaishi katika nyakati za hatari na nyakati ambazo zina mambo mengi.
Na wakati mwingine ninaogopa, ninauliza Mungu, if I don't say this, who will tell them?
Na wakati mwingine najiuliza, je, Mungu, nisipowaambia hawa watu, nani atawaambia?
Because if I can speak a word that can save somebody,
Na kama naweza ongea neno ambalo linaweza kumwokoa mtu, ni kweli linahitajika.
it is worth it. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
So be coming with a pen and a paper
Kwa hivyo wakati wote kuja na kalamu na kitabu na uandikage haya mambo,
and write it. Before I write it, because I'm writing a lot, all these things.
kwa sababu ninaandika kabla niandike haya mambo yote.
But may God bless you.
Mungu na wakawabariki.
The Lord wants you to be fruitful.
Mungu anataka mzae.
Just stand on your feet.
Hebu tusimame kwa miguu
It is the will of God for you to be fruitful.
Ni mapenzi ya Mungu tuweze kuzaa matunda.
I want you to stand up on your feet and lift up your hands.
Ningetaka usimame na miguu yako na uinue mikono yako.
If you can't, just lift up your hands.
Kama unaweza kuinua mikono yako.